Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mimi Mariamu Hatibu Chaurembo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mariamu Hatibu Chaurembo naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi yangu ya ukuu wa wilaya na popote pale nitakapopangiwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mariamu Hatibu Chaurembo naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu isipokuwa kwa kutimiza wajibu wa kazi hizo au idhini ya Mheshimiwa Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Leo katika mkoa wetu wa Mtwara tuna furaha kubwa kwa sababu sasa timu imekamilika kuanzia ngazi ya mkoa mpaka wilaya. Hongereni sana viongozi mlioteuliwa na Mheshimiwa Rais. Pongezi za pekee kabisa ziwafikie wakuu wa wilaya wote. Ninawaona wengi ni vijana. Hongereni sana. Si rahisi miongoni mwa Watanzania zaidi ya milioni 60 ninyi muwemo, muweze kuonekana. Mmefanya makubwa, na Mheshimiwa Rais naamini kabisa ana matumaini na mategemeo makubwa mtakayoyafanya katika mkoa wetu katika ngazi ya wilaya. Lakini pia pamoja na pongezi hizo, niseme machache kuhusiana na uongozi. Ninyi ni viongozi. Sifa ya kiongozi miongoni mwao ni hizi zifuatazo. Kwanza, kiongozi ni lazima awe mwenye huruma ya dhati kwa anaowaongoza. Kiongozi ni mwenye kuosha miguu na kuwaganga wanyonge waliomkimbilia. Kiongozi ni lazima awe ni mtu mwenye dhamira ya dhati ya kuweka kumbukumbu ya kudumu katika uongozi wake pale anapoongoza. Kumbukumbu hiyo itaishi hata kama yeye hayupo, na itakumbukwa zaidi pale atakapokuwa yeye hayupo. Hivyo ninyi viongozi wetu katika ngazi ya wilaya mnayo kazi hiyo ya kuweka kumbukumbu ya kudumu, na kumbukumbu nzuri ni ile njema na sio mbaya. Kiongozi ni mwenye maono. Ni lazima awe ni mtu ambaye tunamuita ni visionarist. Ni mtu anayejua anaowaongoza anawapeleka wapi. Kwa hiyo ni lazima yeye mwenyewe ajue anakwenda wapi na anataka kuwapeleka watu wake mahali gani. Na siku zote pawe ni mahali pema pa kuwafikisha wananchi na pale ambapo panatatua matatizo ya msingi ya wananchi. Kiongozi ni mwenye uthubutu na kutenda bila kujihurumia yeye mwenyewe. Wakati mwingine kiongozi hufanya kazi mpaka saa 6 usiku na saa 8 usiku. Hafanyi kwa matakwa yake, bali anafanya kwa ajili ya anaowaongoza. Nilisema hapo mwanzo, kiongozi ni yule anayeosha miguu anaowaongoza, kwa maana ya kwamba ninyi mtakuwa ni kimbilio la wanyonge na walioonewa, na kwa hiyo tunawategemea. Msifunge milango, badala yake muifungue milango iwe wazi wakati wote, na simu zenu ziweze kupatikana wakati wote, ili wanyonge hawa walioonewa Na jamii na hata maisha waweze kuwakimbilia na muwe na majibu na solution ya matatizo yao.
Katika mkoa wa Mtwara kuchukua nafasi mbalimbali. Kwa fursa hii ulionipa, nitumie fursa hii kwa kweli, hali ya kwanza kuwapongeza wote kwa kupata dhamana hii, kwa maana ya Mariam Chaurembo kutoka kuwa mkurugenzi na kuwa mkuu wa wilaya, lakini wakuu wa wilaya wengine wanne ambao mmoja amebaki katika wilaya yake hapa Mtwara na wengine mmehamishiwa hapa kutoka wilaya mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunawapongeza kupata dhamana hiyo, na kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mtwara nawakaribisha sana Mtwara. Karibuni sana Mtwara. Mimi na mwenzangu Rasi pia ni wageni, lakini tumeshakuwa wazoefu ndani ya Mtwara, na niwahakikishie watu wa Mtwara ni watu wema na watu wazuri sana. Mimi nimefika sikujisikia mgeni. Kuna nyinyi ambao mmeingia sasa katika mkoa wa Mtwara, hamna sababu yoyote ya kujisikia wageni. Shuke moja kwa moja tuenda kwenye majukumu yetu. Lakini pia mniruhusu nitumie fursa hii kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mtwara kuwashukuru wakuu wote wa wilaya waliokuwa hapa na sasa wameondoka kwenye maeneo mengine au majukumu mengine maeneo mbalimbali. Natambua tuko na mkuu wa wilaya Selemani Mzee wa Masasi, Moses Machali alikuwa Nanyumbu, Aziza Mangosongo alikuwa Newala na Sebastian Warioba alikuwa Tandahimba. Hao wote wametumikia mkoa wa Mtwara, wananchi wa Mtwara na Watanzania kwa vipindi vingine virefu, vingine miaka mitano almost walikuwa katika mkoa huu na kutoa huduma yao, na sasa wamepangiwa kazi katika maeneo mengine. Kwa niaba yenu nitumie fursa hii, ingawa hapa hawapo, basi popote walipo salamu za wanamtwara ziwafikie. Tunawashukuru sana kwa utumishi wao katika mkoa wa Mtwara. Watu wa Mtwara ni watu wema, kuna ushirikiano mkubwa, na mimi niwaombe na nyinyi pia mkatoa ushirikiano kwa viongozi na wananchi mtakaowakuta katika maeneo yenu ya kazi, ili muweze kufanikiwa katika kutimiza majukumu yenu. Mategemeo yetu ni kwamba wananchi wapate huduma wanazostahili, wananchi wahudumiwe vizuri. Kwa rai yangu, Mheshimiwa wakuu wa wilaya, tukajumuika na viongozi tutakaowakuta na wananchi, tukatanzue changamoto za wananchi wa mkoa wa Mtwara, tukapambane na changamoto zinazokabili wananchi wa mkoa wa Mtwara, na tukawe kama alivyosema mtangulizi wangu aliyeongea kabla yangu, tukawe suluhu ya wananchi, ya changamoto za wananchi, tukawa daraja la maendeleo ya wananchi wetu na tusiwe vikwazo. Yataka kutimiza wajibu wetu ni muhimu. Katika mamlaka tunazo, katika mamlaka za wilaya tukatengeneza mfumo wa kusikiliza kero za wananchi. Kila mtu awajibike kwa nafasi yake katika maeneo yetu kule. Tukaimarisha sana kata, watendaji katika kata na katika vijiji kule. Isitokee kwamba kila kero ni lazima ihudumiwe katika ngazi ya wilaya, kila kero lazima ije mkoani, wakati tunayo mifumo ya uongozi. Kwa tuwekeane mfumo mzuri wa kila mtu kuwajibika kwenye nafasi yake. Akija mtu mwenye kero wilayani, lazima aje na input za kijiji. Uongozi juu umesemaje? Input za kata ni zipi? Na kata kuna watu walipo mshahara na wako kazini Januari mpaka Desemba. Na saa nyingine kwa sababu ya ombo hili hatuwasimamii vizuri kule, imekuwa tatizo lao wao ni kuanzisha migogoro. Yaani ukuta ni kiongozi ndio wanakuwa wazuri kwenye kucreate migogoro. Wao ndio chachu ya migogoro. Kwa hiyo tuwawajibishe wao wawe chachu ya kutanzua migogoro, na wakishindwa hatua zichukuliwe. Haiwezekani kila mgogoro uje kwa mkuu wa wilaya, kila mgogoro uende kwa mkuu wa mkoa. Na ukiuliza wewe kwenye wilaya umesema nini? Hana taarifa za mkuu wa wilaya, hana taarifa za tarafa, hana taarifa za kata, hakuna taarifa ya kijiji. Kwa lazima huu mfumo huu ufanye kazi. Kwa jukumu langu la kwanza nataka mkalisimamie ni kuona hiyo cheni ya uwajibikaji ya uongozi inasimama na inasimama imara, na kila mtu kwa kweli awajibike. Na kuwajibika kila kero za wananchi, Liko swala kusimamia rasilimali za taifa hili. Nataka kuona kwamba kila mtu anawajibika kusimamia rasilimali. Sio jukumu la mkuu wa mkoa, sio jukumu la mkuu wa wilaya, ni jukumu la kila Mtanzania, na wale tulipewa dhamana ya uongozi ni kusimamia watu wote, tusimamie vizuri rasilimali za taifa. Kwa maana ya miradi mbalimbali kutoka maeneo yetu lazima isimamiwe vizuri, fedha za makusanyo za ndani, fedha za miradi ya serikali kuu lazima zisimamiwe vizuri, na mamlaka zote za usimamizi zifanye kazi, zote zifanye kazi. Nilikuwa nasema haiwezekani nakuja mkuu wa mkoa, anakuja mkuu wa wilaya ndio anagundua tatizo. Wakati tatizo linaonekana kwa macho, na siku zote tuko hapo, tunalisema tuko pamoja, viongozi wapo kwenye kata, viongozi kwenye vijiji wapo. Sasa haiwezekani una mradi kwenye kijiji, shule tu darasa moja linajengwa linaharibika, kuna mtu yuko pale, kuna mwalimu mkuu pale, kuna mtendaji wa kijiji, kuna mwenyekiti wa kijiji, kuna wananchi. Mpaka aje mkuu wa wilaya, aje mkurugenzi, aje mkuu wa mkoa, aje waziri. Hapana. Kwa ni muhimu tukaimarisha sana, kila mtu akafahamu wajibu wake na dhamana alionayo katika kusimamia rasilimali za taifa. Kipekee niwaombe sana na niwatake wakuu wa wilaya mkasimamie sana ajenda ya ulinzi na usalama. Nataka kuona ushirikishwaji wa wananchi katika kusimamia ulinzi na usalama wa maeneo yetu. Wananchi lazima wapate elimu, wapate mwamko wa kushiriki kwenye kuhakikisha kwamba wilaya zetu na mkoa wetu uko salama, yaani kupitia mkoa wetu taifa letu linakuwa salama. Sisi tunafahamu mkoa wa Mtwara unapakana na huko mpakani na nchi jirani ya Msumbiji, na mikoa yote ambayo iko mipakani ina jukumu la ziada kusimamia swala la usalama. Na kwa bahati mbaya upande wa Msumbiji kuna changamoto kule. Kwa ni wajibu wetu sisi wa mkoa wa Mtwara kutoa usalama wa taifa letu kupitia wananchi na vyombo vya usalama vilivyo navyo. Vyombo vya usalama haviwezi kuwa kila mahali kila wakati. Kwa wananchi wetu ni lazima waelimishwe, wawajibike. Na katika hili tumekusudia mwezi wa 7 katika tarehe 15 kuhuisha vizuri sana madaftari yale ya wakazi katika mitaa yetu, katika vijiji na vitongoji vyetu. Kwa ni muhimu wale viongozi wakapewa elimu na wakasema, na tufanye ukaguzi wa mara kwa mara ili kufahamu watu wote walio katika maeneo yetu kama ni watu halali, na wale ambao wanaingia kinyemela basi hatua stahiki zichukuliwe. Kwa sasa hivi kuna utaratibu huu ambako mpaka uende kiongozi, ni wananchi wa pale ambao wana dhamana ya ulinzi wa usalama wa kikatiba kabisa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawabebi hiyo dhamana. Kwa lazima tupeleke hii elimu, na elimu ishapelekwa pale ambako watakiuka utaratibu basi hatua stahiki zichukuliwe. Kwa swala la ulinzi na usalama litakuwa ni swala muhimu sana, na niombe viongozi wangu wa dini mlioko hapa na viongozi wote, kila mtu kwa nafasi yake anapata fursa ya kuongea na wananchi wa mkoa wa Mtwara, basi ajenda ya ulinzi na usalama katika ajenda zake iwe ajenda ya kudumu, iwe ajenda ya kudumu. Uwe mheshimiwa diwani, uwe mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, uwe kiongozi wa chama, uwe kiongozi wa dini, ajenda hii ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania mwana Mtwara anawajibika kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kutoa mchango wake kwenye kuimarisha ulinzi na usalama.
Asante kwa kutazama OSTV.